Simba, Jamvi la Habari linaandika kwamba Simba kinyonge ligi ya mabingwa Afrika. Kwa bahati nzuri wale ambao tulikuwa nao kuanzia mwanzoni hadi hapa wanaelewa kile tulichokizungumza na hiki ambacho kimeandikwa hapa. Kinyonge kwa nini? Kutokana na matokeo ambayo wameyapata, si ndivyo? Yes, Simba kinyonge baada ya sare ya goli 1-1. Jamvi la Habari pia linaendelea kuandika kwamba yataja hasara walioipata kwenye mchezo wa jana. Unafikiri kuna hasara gani wamepata Simba? Hasara waliopata Simba kwenye mchezo wa jana.
Hawajaingiza pesa.
No, of course.
Hiyo ni hasara ya kwanza.
Asema mrithi wa Fadlu Simba huyu hapa. Gazeti la Jamvi la Habari likimtaja Fadlu Davids akiwaga rasmi wanachama na mashabiki wa Simba, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Benni McCarthy ambaye pia naandika kwamba mrithi si maneno yangu bwana.
Kabla Simba hawajafanya maamuzi ya kumchukua.
Haya ni maneno, subiri kwanza. Haya ni maneno ya Jamvi la Habari. Mrithi wa Fadlu Davids ni Bisho. Jitu la
Kocha wa zamani wa Manchester United.
Benni McCarthy.
Usiondoe hiyo kitu. Kocha wa zamani wa Manchester United.
United. Benni McCarthy anatajwa kujiunga na Simba Sports Club.
Sidhani kama anacheza mpira ambao Simba wanaucheza.
Kwa nini? Kwa nini?
Na sisi tunamuona.
Hapana, inawezekana anacheza vile na Harambee Stars kwa sababu ya mazingira yaliyopo na wachezaji waliopo pia.
Inawezekana akaja akabadilika.
Huwezi kucheza passing game, unacheza na Morocco ucheze passing game, Sheikh. Huwezi kufanya hivyo. Yeye aliona kwa passing game na Morocco haiwezekani.
Mimi nataka mimi nasubiri.
Tunawapa time.
Mimi natamani Simba wapate kocha ambaye ni mtaalam wa falsafa ambayo Simba wanacheza. Wasilete mwalimu aje kuweka falsafa yake kwenye klabu ya Simba. Mpira wa miguu una falsafa mbili. Kuna kwenye timu moja, kuna falsafa ya mwalimu anayekuja, halafu kuna falsafa ya klabu. Sasa klabu inaweza kuleta mwalimu ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye falsafa ya klabu. Lakini kuna klabu inacheza falsafa nyingine, wakaleta mwalimu ambaye anacheza falsafa nyingine. Kwa hiyo hapo lazima vitu viumane.
Humane.
Lakini mkileta mwalimu ambaye anacheza kwenye falsafa ya klabu, ni rahisi kuidevelop team, kuitoa pale alipoikuta na kuipeleka stage nyingine.
Sasa kwa hivyo
Lakini ukileta mwalimu mwenye falsafa nyingine, anaenda kuanza upya kuijenga timu.
wewe huoni kwamba Benni McCarthy ni kocha anayefaa kujiunga na Simba?
Sasa hapo uzuri, kabla sijaongea, umesema inawezekana mazingira ya Kenya na nini. Basi kama ni yeye wamlete, tutamuona.
Bana, gazeti la Habari Leo nalo limeandika kwamba kuhusiana na michezo, Simba Azam za peta kimataifa. Simba na Azam FC zinda za peta kimataifa. Tumezungumza hapa na tumejadili kwa kina pia. Yanga yamkingia kifua Romain Folz. Sawa eh? Bado kocha anapewa muda kusuka kikosi. Sawa sawa eh? Bado uongozi una imani na kocha wao. Ni baadhi tu ya mashabiki ambao hawana imani ndio wanazungumza mambo haya. Lakini gazeti la Dira Michezo nalo limeandika kocha Folz tunakwenda hatua ya makundi, amelihakikisha hilo.
Kabla hujaenda mbali, unajua
Naam.
mashabiki ndio wenye timu
Of course.
na wanachama.
Naam.
Hao watu wawili ndio wenye timu, mashabiki na wanachama. Na kwenye timu zetu za Simba na Yanga, kwa experience yangu mimi, ukishasikia shabiki anakuambia timu haichezi vizuri, mwanachama anasema timu haichezi vizuri, ujue huyo mtu hana muda mrefu. Kwa sababu kwa asilimia zaidi ya 60 mara nyingi viongozi wa Simba na Yanga wanatekeleza matakwa ya mashabiki na wanachama. Juzi wakati naangalia mechi ya Yanga, kocha ile, kwa baadhi ya video nilirekodi nikaipost Instagram. Kocha alienda kuwapa mkono
Mashabiki.
mashabiki. Walimwambia rudi. Akamwambia rudi hatukutaki.
Nimeiona na mimi.
Umeiona? Akamwambia rudi hatutaki. Ilibidi arudi. Ile ni message tosha kwa viongozi wa Yanga. Na kuna taarifa kwamba huenda mechi yake ya mwisho itakuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City.
The Purples City.
Baada ya hapo unaweza ukaona ile tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kwa maslahi ya klabu ya Yanga.
Sawa sawa.
Inawezekana ukaisikia mwisho wa siku maisha ya ilianza hivyo hivyo.
Ilianza hivi kwa kocha Said Ramovic eh?
Yaani unajua hivi vitu bwana hivi Uzuri mpira unachezwa unaonekana. Unajua zamani mlikuwa mnasikiza kwenye redio. Kina mzee wetu kina Jesse John. Anakwenda kule, anakwenda kule Juma Ajabu, anakwenda anakwenda. Huoni? Sasa hivi ukisikia anakwenda kule Pacome unaona anakwenda wapi? Tunaona.
Asema Simba yasonga mbele kwa mbinde kafu. Gazeti la Dira Michezo linamaliza hivyo, lakini Wamachinga Sports nalo limeandika kocha Folz nitaipeleka Yanga hatua ya makundi. Hiyo si story sana, Yanga kwenda hatua ya makundi.
Hiyo tu hiyo washazoea hiyo.
Lakini Mtibwa yaichapa Fountain Gate ligi kuu, Kaseja Nsajigwa wapigana mikwara, Simba yasonga mbele kinyonge. Lakini gazeti la Nipashe kwenye michezo nalo limeandika kwamba Yanga tuna imani na Folz, Andambwile atajasiri, huku Simba uso kwa uso na Nsingizini Spurs kwenye hatua inayofuatia. Lakini gazeti la Majira michezo nalo limeandika kwamba Simba yasonga mbele ligi ya mabingwa Afrika, yatoka sare dhidi ya Gaborone United, huku Simbu aishukuru serikali kuwekeza kwenye michezo. Lakini Zanzibar Leo michezo limeandika kwamba Dr. Samia kujenga uwanja wa michezo huko Nsoga, lakini kocha KMK Maalia na umaliziaji. Yanga waifuata The Purples Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
The Purpose.
Purple Nation Mbeya City. Lakini Simba yasonga mbele ligi ya mabingwa Afrika, na gazeti la Uelekeo Sports inasema kwamba Yanga bado tuna imani na kocha Romain Folz.
Bado na imani na kocha Romain Folz.
Tuna imani naye, tuna imani naye, tuna imani naye kocha, tuna imani naye.
Wanasemaga hivyo hivyo hao.
Mfumo umetiki, mfumo umetiki, tuna imani naye, mfumo umetiki, tuna imani.
Baadaye tu.
Noma hiyo, unaambiwa kindumbundumbwe hicho. Lakini Simba yafuzu hatua ya pili Afrika ni baada ya kulazimishwa sare kwa Mkapa, lakini serikali inataka medali za madola Olympic. Huku tukimalizia sasa na gazeti mama la michezo na ambalo linaandika taarifa mbalimbali za michezo nyumbani Tanzania. Andika Simba ni ile ile. Simba ni ile ile.
Ni ile ile.
Simba ni ile ile. Wanasema wanasemaje Waswahili? Wanasema mzigo ni ule ule, kilichobadilika ni kifungashio tu. Sasa bwana Alex. Simba ni ile ile.
Ni ile ile.
Unakubaliana na gazeti la Mwanaspoti?
Kilichobadilika kifungashio.
Simba ile ile.
Simba ni ile ile by the way kweli. Lakini sasa hivi watu semeshaongeza kitu kingine. Si watu wanasema haina fitness. Kwa hiyo imebadilika.
Ahua tu pia mnyama akifuzu. Lakini Folz huku mtaani watu wanaguna. Wakati nyewe mna imani naye watu wana
Uzuri vitu vyanza taratibu. Ndio maana nasema sisi wadau, sisi wachambuzi tunazisaidia hizi timu, sema tu watu hawajui. Hata wakati wa Miguel Gamondi tulianza kusema timu inacheza vibaya jamani. Wakasema tuna imani naye, tuna imani naye. Baadaye wakamchapa thank you.
Sawa sawa. Lakini gazeti la Taifa Tanzania michezo linasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa ni zamu ya kujenga uwanja wa michezo wa Jakaya Kikwete. Tumekuwa na uwanja wa Mkapa, Temeke, Dar es Salaam.
Msoga hiyo.
Sasa ni zamu ya Jakaya Kikwete.
Na ni wazo zuri sana.
Zamu ya Jakaya Kikwete.
Unajua ukitazama mkoa wa Pwani jinsi ulivyo, kwa mfano ukiwa unapita Bagamoyo Road, unajua watu wengi siku hizi Dar es Salaam wanasogea sana kwenda mkoa wa Pwani.
Wanasogea, yes.
Sasa unatazama ile Pwani ilivyo, kukijengwa mpira wa uwanja wa mpira pale, umewahi kuhisi kwamba patakuwaje?
Uwanja. Patakuwa pazuri. Hata mimi namalizia ujenzi wa nyumba yangu huko. Kwa hivyo tutapata uwanja.
Utapata uwanja. Ni pazuri sana.
Pazuri kweli kweli.
Pazuri sana. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa na sehemu ambayo itawasaidia kuongeza ile tunasema
Unajua uwanja ukiwa pale thamani pia inaongezeka.
inaongezeka, thamani kule pia inaongezeka, kwamba hata kibiashara pataamka sana.
Thamani inaongezeka. Biashara patakuwa pata nini kwa sababu timu zitakuwa zinakwenda kule. Unajua thamani ya Mwenge palikuwa pana thamani kubwa, lakini imeongezeka maradufu baada ya kuzinduliwa ule uwanja wa thamani ya Chamazi Bande kule.
Baada ya kuwa na uwanja KMC Complex.
Baada ya kujengwa uwanja ule wa Azam Complex imepanda juu kwa kiasi kikubwa. Yaani michezo ndivyo ilivyo. Na tazama sehemu yote ambayo haikuwa na uwanja wa michezo, na baada ya kupelekwa uwanja wa michezo thamani yake Imeshuka ama imekuwa? Utapata majibu, utapata. Kwa hiyo ulichokizungumza ni kitu kizuri sana.